Karibu, majina yenu na ushuhuda tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa muda huu ambao nimepewa nafasi ya kusimama madhabahuni hapa.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa mimi ni mshirika mahali hapa.
Kuna watu wako upande wako wa kulia, ni akina nani hao?
Ni mke wangu pamoja na binti yangu.
Okay, asante sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Tende.
Kwa kweli nilipofika katika madhabahu hii nilikuwa na tatizo kwanza la kuumwa kwa kulegea, yani viungo vyangu vinalegea na kukosa nguvu.
Ndio.
Nikawa nakuja madhabahuni hapa kuombewa na kurudi. Baada ya muda hilo jambo likaisha kabisa, nikawa mzima.
Likaisha ukawa mzima.
Nikawa mzima kabisa.
Pa Yesu makofi. Ndio.
Ushuhuda wangu wa pili, tulikuwa na binti yetu alikuwa anaumwa sana.
Ndio.
Tulimleta mahali hapa akiwa anaumwa sana. Alitoka madhabahuni hapa akaombewa na baadaye akarudi kwenye nafasi pale kwenda kukaa. Baba askofu akawa amepita tena kwa upande huu akiombea watu mbalimbali. Akaenda kumkuta tena upande ule akamwombea. Huyu binti alikuwa anaumwa sana kwa sababu alipimwa hospitalini akaambiwa ana aina fulani ya mawe ambayo amekaa karibia na ini.
Aina ya mawe.
Vimchanga mchanga fulani viko kama mawe. Yaani nilivyoviona siku mara ya kwanza kuviona niliogopa sana. Kwa hiyo alipoombewa siku hiyo akaenda nyumbani. Akaenda nyumbani akatapika sana. Lakini akatapika vitu viko kama aina ya oili fulani hivi ya uchafu mwingi sana. Tukavishangaa sana.
Oh.
Baadaye akapata nafuu, akaenda kwa dadake Moshi. Alipoenda Moshi lile tatizo likaanza tena. Likaanza kwa kasi kubwa sana usiku wa saa 5. Basi shemeji akachukua gari pale akampeleka hospitali ya St. Joseph Moshi. Walipomfanyia vipimo wakasema kuna aina ya mawe ambayo amekaa kwenye ini lake. Kwa hiyo ndio kuwafanyia operation mapema sana kwa sababu hatua alizonazo ni mbaya kabisa. Lakini sisi tukashukuru Mungu kwa sababu tulishafika madhabahuni na akaombewa. Ninajua kwamba kila kitu Mungu atafanya mwenyewe. Basi aliingizwa kwenye theater pale, akafanywa operation na akapona na akawa mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alimtendea kama sio yale maombi yaliyofanyika mahali pale, kwa kweli roho ya mauti ilikuwa imemshamkaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia namshukuru Mungu pia mtoto wangu mwingine aligongwa na gari, Mungu akamlinda na ile ajali akamponya na sasa hivi anaendelea vizuri.
Amen.
Ushuhuda wangu mwingine, kwa kweli nimekuwepo hapa kama miaka miwili. Na kuna jambo ambalo baba askofu alisema na mke wangu kwamba tuondoke kule nyumbani, na kweli tukatii neno hilo tukaondoka. Kwa hiyo tumekaa mahali ambako Mungu ndiye alituweka mahali pale. Na wakati huo huo tuliacha kila kitu. Hatukuwa na namna yoyote ya kujisaidia katika maisha. Na tulikaa mahali, na baada ya kukaa pale tukawa tuna haja sana ya kuja kanisani. Na wakati huo hatuna nauli ya kuja. Lakini kwa kipindi chote hicho nilimuona Mungu kwa jinsi ambavyo si ya kawaida. Nilifika kanisani kwa wakati na nikamshukuru Mungu, alitenda miujiza ya ajabu sana mpaka hivi leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo jingine ambalo Mungu amefanya katikati ya maisha yetu
Ndio.
ni kwamba Baba Askofu ulisema hizi nguzo zitakapokuwa zikienda juu, kuna maisha ya watu na yenyewe yatapanda juu. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu sikuwa na kazi ya kufanya baada ya kutoka nyumbani. Niliacha kila kitu, kila kitu nikakiacha kwa agizo hilo. Lakini Mungu amenitendea jambo moja kubwa sana katikati ya maisha yangu. Mungu amenipa duka zuri ambalo nalisimamia na mke wangu.
Oh. Oh.
Kwa namshukuru Mungu kwamba ametusaidia kwa kiwango hicho. Najua kwamba ukikaa kwenye madhabahu ni madhabahu ya hakika kabisa.
Amen.
Utajibiwa mahitaji yako yote, ili mradi uwe na subira, maana Mungu yupo kwenye nafasi yake.
Amen. Amen.
Basi
Amen.
nimkaribishe mke wangu pia anaongee. Karibu mama.
Mpe Yesu makofi kwa ajili hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu kwa kibali hiki. Namshukuru Mungu wa madhabahu haya. Nawashukuru viongozi wa mahali hapa.
Zaidi sana namshukuru mchungaji Lucky sana kwa ushauri wake mkubwa. Amekuwa mshauri wangu wa pekee sana. Lakini namshukuru Mungu kumponya binti yangu huyu, ni uzao wangu wa tatu. Lakini namshukuru Mungu siku ile alivyoombewa mahali hapa, nakumbuka nilimleta amechoka sana. Lakini alivyoombewa alitapika ulanga baba. Hicho kitu alichotapika ndicho hichi hapa.
Ulanga.
Ulanga. Baada ya kutapika ulanga ndio akaenda kufanyia operation. Tulifika mahali hapa tumechoka sana sana, lakini Mungu ametuinua. Kadri nguzo zinavyopanda ndivyo na sisi maisha yetu yanavyopanda.
Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya haya. Kwa hiyo Mungu amewasaidia.
Mungu ametusaidia sana.
Oh.
Lakini namshukuru Mungu kwa kunipa mume mwema.
Amen.
Nimekuwa kwenye madhabahu hii tangu 2016, lakini kujiunga na madhabahu ni 2018. Lakini amekuwa akinitia moyo. Wakati mwingine sina nauli, lakini Mungu alinitia nguvu na sikubaki ibadani, nilikuja kwa wakati. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii sana. Asante baba.
Barikiwe sana. Asante sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Ivon Seth Mafie.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana sana sana. Nilikuja nikiwa na afya mbaya mno, siwezi kula chochote tena. Madaktari wakasema nimeshafikia stage ya mwisho, kupona itakuwa ngumu. Lakini baba askofu alivyoniombea, nilifanya operation kwa wepesi na nikapona, na amenirudishia afya tena.
Mungu akubariki sana.
Namshukuru Mungu sana.
Mungu akubariki sana.